Not putting blames.
Rais Goodluck Jonathan amekubali matokeo licha ya chama chake kupinga baadhi ya matokeo. Wasiwasi wa ghasia huenda usiwepo. Vyovyote vile, demokrasia ya Nigeria imepiga hatua kubwa leo.
Historia imeandikwa nchini Nigeria kwa misingi mbalimbali kutokana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2015.
Muhammadu Buhari of APC, having satisfied the requirements of the law and scored the highest number of votes, is hereby declared the winner and is returned elected.
Tangu kubuniwa kwa taifa hili, haijawahi kutokea kwa rais anayeondoka mamlakani kukubali kushindwa na hata kumpongeza rais mteule, hatua ambayo wengi nchini Nigeria wanahisi imechangia pakubwa kwa hali ya amani iliyopo nchini humo kwa sasa. Huku sherehe za ushindi wa Muhammadu Buhari zikiendelea kote nchini Nigeria baada ya ushindi wake wa kihistoria, wengi sasa wanatarajia kuapishwa kwake ili aweze kushughulikia majukumu makubwa yanayomsubiri yakiwemo ufisadi, ugaidi na biashara ya mafuta, changamoto ambazo zilikumba uongozi wa Goodluck Jonathan.
People are tired of impunity, corruption, carelessness, insecurity. As you can see, everybody here in Kaduna, we voted for General Muhammadu Buhari, not because he's a northerner or a Muslim, but because we believe he's going to bring change, he's going to stop the insecurity, the corruption, and the carelessness and the impunity.
I expect so many things. That is in the area of infrastructure, that is in the area of unemployment, especially in the area of a power sector.
Hata hivyo, Meja Jenerali Buhari anatarajiwa kutegemea uzoefu wake wa kazi katika jeshi pamoja na mbinu mbadala za kukabiliana na tishio la Boko Haram ambalo sasa limeanza kushuhudiwa katika mataifa jirani kama vile Cameroon. Muhammadu Buhari ambaye anatarajiwa kuchukua mamlaka Mei 29 mwaka huu alimshinda mpinzani wake Goodluck Jonathan na jumla ya kura milioni 3 na kutangazwa rasmi mshindi na tume ya uchaguzi nchini humo usiku wa Jumanne.
Ali, returning officer, and 20 votes.
Ushindi wake sio tu wa kihistoria kisiasa, kwani kwa mara ya kwanza rais aliyekuwa mamlakani na anawania kipindi cha pili ameondolewa debeni na wala sio kupitia mtutu wa bunduki katika mapinduzi ya serikali. Leila Mohamed, QTV.